Mzazi kama huyu, wewe kama wewe, rafiki wa watoto, unamshaurije namna ya kuweza kumlea huyu mtoto? Je, awe muwazi kupitiliza, kumweleza madhara na tatizo lote ambalo linaweza likatokea, ama nini kifanyike ili kuzuia hizi mimba za utotoni, kupunguza ama kuzimaliza kabisa, ili watoto wakaendelea na masomo na mwisho wa siku maisha yakawa katika mstari ulionyoka?
Kumaliza haiwezekani, tusidanganyane, ila kupunguza. Serikali ina mpango wa kutokomeza mimba za utotoni, na huo mpango umeanza toka mwaka 2000 na mimi nimeuona 2016 kutokomeza mimba za utotoni. Lakini sasa shida inayotokea ni kwamba anapompa binti anapokuwa mimba anafungwa miaka 30.
Okay.
Sasa pale kinachotakiwa mimi nasema huwa ni elimu, tutoe elimu tu. Kumfunga mtu sio suluhisho ya tatizo. Kama ingekuwa hivi magereza tuna nyingi sana, tungekuwa wahalifu wameisha. Cha msingi tutoe elimu. Kama una binti, wewe ni mzazi, una binti yako, kwa bahati njema sio mbaya, amepata ujauzito chini ya umri wa miaka 18, naomba mlee tu. Maana uzuri wa serikali sasa hivi kama ni mwanafunzi imeruhusu kwamba aje alee baadaye aende shule. Kwa hiyo una sababu ya kutoa.